Grace Kiwelu ni mbunge wa viti maalum natoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Kilimanjaro. Nimeungana na wanawake wa Dar es Salaam BAWACHA kuja kumchukulia mwenyekiti wetu Halima James Mdee fomu ya kuendelea kuwa mwenyekiti wetu wa BAWACHA. Sababu ambazo zimetufanya tuchukulie fomu, kwanza ni ujasiri wake. Ameliongoza baraza vizuri na hata leo mnaiona ilivyokuwa BAWACHA. Haikuwa hivyo toka mwanzo, lakini toka ameingia Halima ni mwanamke jasiri na tumeona tuendelee kumpa hii nafasi kwa sababu anaweza, na ukizingatia siasa za awamu hii ya tano inahitaji mtu jasiri, na Halima ametuonyesha kwa vitendo, na ndio maana tumejumuika wote kwa pamoja kumchukulia fomu. Tumeshalipia tayari na kutakia kila laheri mdogo wangu na mwenyekiti wangu mtarajiwa wa CHADEMA.
Mimi nimechukua fomu, lakini naamini kuna wengine watachukua fomu. Kwa hiyo kustahili ama kutokustahili kutaweza kuamuliwa na wapiga kura wa baraza eventually. Lakini kama mnavyofahamu, nimekuwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza miaka 5 iliyopita, mwaka 2014 nilichaguliwa. Na baraza letu ni baraza ambalo ni changa kwa umri kwa sababu ni mwaka 2009 pale ambapo lilianza rasmi. Lakini lilivyoanza rasmi tulikuwa tuna wigo mdogo sana kwa sababu ilizoeleka kwamba umoja wa wanawake wa UWT wa CCM ndio ilizoeleka kama ndio wing ya kisiasa ya wanawake. Kwa sasa changamoto yetu sisi kama baraza changa na jipya ilikuwa ni kujitambulisha kwa kina mama, ili kina mama ambao wameaminishwa ama walikuwa wameaminishwa kwamba siasa za mageuzi ni siasa za fujo, waone kwamba kumbe siasa za mageuzi sio siasa za fujo, ila vyama vya siasa ni taasisi ambazo zinatakiwa zitoe mbadala wa kisera kwa Watanzania, ili mwisho wa siku kila mmoja aone kwamba ana fit wapi, na mwisho wa siku kila mmoja adhani anaweza akachagua viongozi gani kutoka kwenye vyama husika ambao anadhani wanawasilisha mambo yao ama wanawakilisha mambo yao ama mahitaji yao. Kwa changamoto ya kwanza ilikuwa kulifanya baraza lianze kukubalika miongoni mwa kina mama. Ndio kazi ambayo tumeifanya kwenye hichi kipindi cha miaka 5. Na leo ninaweza nikajivunia nikasema kwamba huwezi kwenda kwenye kata yoyote Tanzania ama jimbo lolote Tanzania ama wilaya yoyote Tanzania usikutane na baraza la wanawake la CHADEMA. Sasa kwangu mimi hiyo naona ni hatua, kwa sababu 2009 mpaka 2019 ni miaka 10. Lakini kati ya 2009 hadi 2014 tulikuwa bado hatujamachua vizuri. Tulikuwa tuko kwenye sports areas. Lakini 2014 mpaka 2019 you can see wanawake sio tu wapenzi, wanachama na mashabiki, lakini wanaojivunia kuvaa jezi za chama bila uoga. Sasa kwangu mimi hiyo ni achievement ya kwanza. Lakini ya pili ni kuwahamasisha wanawake wagombee nafasi za chama, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba wanawake kama wapo, sababu ilikuwa ni challenge ya uwepo wanawake kwenye chama chetu, kama wapo wanatakiwa wagombee nafasi za baraza la wanawake. Sasa kitu ambacho tumejitahidi pamoja na timu yangu kukijenga katika kipindi cha miaka hii 5 ni kuwaonyesha wanawake kwamba mna uwezo na nyie kuongoza kwa kiwango kile kile ambacho wanaume wana uwezo wa kuongoza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.